Mpenzi mtazamaji, kipenga kimepulizwa na tumeanza masuala ya ukumbi wa siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, na hii leo nitakuwa nikiangazia zaidi kuhusiana na swali kuu ambalo lipo katika akili ya Wakenya. Je, Daktari Fred Matiang'i ni dawa? Ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia, na studioni yupo Daktari Barrack Muluka. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Lakini nitaanza kwa taarifa hii kuwa lengo la Omogusii limechukua mwelekeo mpya kwa kisiasa kulingana na wadadisi wa siasa. Uwepo wa wanasiasa wa ODM katika makaribisho ya Matiang'i katika kaunti za Nyamira na Kisii ni ishara kuwa eneo hilo linatafuta kiongozi na mwokozi baada ya kusalitiwa na Odinga ambaye na pia amejiunga na Rais William Ruto. Na mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Apollo Kamau anatueleza ni kwa nini Matiang'i kuingia katika masuala ya siasa ni dawa au sio dawa.
Urejeo wa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i siku ya Ijumaa wiki iliyopita katika kaunti za Kisii na Nyamira huenda ukawa pigo la kisiasa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, kwani wadadisi wa siasa wanasema mapokezi ya Matiang'i iliashiria kiu ya jamii ya Omogusii kumpata kiongozi baada ya kusalitiwa na Odinga aliyeungana na Rais Ruto katika serikali pana.
Raila does not have the influence he used to have. It's gone. Huh? In part because he is perceived to have betrayed the cause. It does not matter how much he tries to explain. The image is that you betrayed the cause, and therefore your influence is irrelevant.
Katika makaribisho ya Matiang'i yaliyosisimua kaunti za Kisii na Nyamira, viongozi na wabunge wa chama cha ODM na UDA wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati walimuidhinisha Matiang'i kuwa mgombeaji urais wao mwaka 2027.
Sababu yetu kuja hapa, tungependa kuonyesha Wakenya kuwa tuko tayari kuwania uongozi wa nchi hii, na yule ambaye tumemchagua ni kijana yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i.
Tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote.
Akitangaza azma yake ya kuwania urais, Matiang'i alisema yuko tayari kurekebisha Kenya, msemo ambao wadadisi wanasema una uzito, kwani ubabe wa Ruto na Matiang'i ulianza wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati ambapo Matiang'i kama waziri alikuwa na mamlaka zaidi kuliko Rais William Ruto aliyekuwa naibu rais.
It also implies that President Ruto is very vulnerable. And so you have people are jostling for positions who is likely to replace Ruto. And that's what we see. That's what we are seeing all these things. And say, well, yeah, he's going. So who will take over? And now that's where the crux of the matter is.
Yes.
Je, Matiang'i atazamisha merikebu ya Ruto ya mwaka 2027? Mdadisi wa kisiasa Macharia Munene anasema Matiang'i ana mitego katika ziara yake ya mwaka 2027, mojawapo ikiwa ni kashfa ya shamba la Ruaraka na mauaji ya Mto Yala.
That one he has not been able to explain himself to the satisfaction of many people. It's likely to come up more. And if there were other incidents like that one, they'll be brought out in order to derail him. It should appear as if he's making headway.
Katika upande wa upinzani, Matiang'i lazima aongee na vigogo wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya na wengineo. Mtihani mkuu kwa umoja wa upinzani. Apollo Kamau, TV47.